Ukweli wote kwamba hapana, Yesu anakuhitaji, Yesu anakupenda, maana mwili wako sio wa jehanamu, maana roho yako sio ya jehanamu, ni roho ya Bwana aliyoiumba. Anatamani uokoke, uondokane kwenye tabia ulionayo, upate kuirithi mbingu, maana mbingu ni ya watakatifu. Hata wewe Mungu alikuumba ukarithi mbingu ya watakatifu, sio huko kwenye jehanamu. Lakini matendo unayotenda rafiki yangu yatakupeleka, njia unazoziendea zitakupeleka. Ndio maana Biblia inasema sifurahishwi kufa kwake mtu mwovu, haghairi na kuziacha njia zake mbaya. Mungu wa rehema. Ndio maana tumekuwa na makanisa ya majambazi, tumekuwa na makanisa nini? Ya majambazi, ya waongo. Huyo Mkristo zaka anaiba, huyo Mkristo sadaka ndio usiseme, huyo Mkristo ni muongo, huyo Mkristo ni tabia vya ajabu viko mbinguni. Tunaenda kwa neema, njia ile ni mteremko. Sikiliza, kuna pambio moja naipenda sana, naimba njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Baba, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile imesonga iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Baba, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, jitahidi uingie, njia ile ni nyembamba. Lazima uelewe, lazima ujue njia imesonga ni nyembamba, ambapo hapo wanasema waovu hawatapita njia hiyo, waovu hawatapita njia hiyo. Hiyo njia inapita na wakamilifu, hiyo njia inapita na watakatifu, hiyo njia inapita na waliojikana, hiyo njia inapita na walioacha dhambi. Ndio maana nimekwambia mimi sijaokoka kwa sababu nina shida. Nimeokoka kwa sababu Bwana ni tegemeo langu kwenye maisha yangu. Nimeokoka kwa sababu Yesu ndiye aliyeniumba. Maanake nimekubali kumcha Bwana kwa sababu ni muumbaji. Kama asingeniumba nisingekuwepo. Kwa hiyo ninamtumikia Mungu kwa juhudi na kwa nguvu, maana ndiye muumba wa roho yangu na mwili wangu. Yeye ndiye alinitengeneza na ndiye anayeweza kuniweka salama kwenye mikono iliyo salama pale siku ya mpinga Kristo atakapofunuliwa, maana anajua alikonitoa, maana anajua aliponiita. Usije kwa mazoea, rafiki yangu. Mwambie Mungu, ninaomba unijalie kujitafakari siku zote za maisha yangu, unijalie kujitazama siku zote za maisha yangu, unijalie kujichunguza. Roho wako uliyesema kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Warumi, kadhalika Roho wako ushuhudia pamoja na roho zetu. Ninaomba ajue, ashuhudie roho yangu ilivyo, ikiwa ina makando makando, aondoke, anipandie Roho Mtakatifu mnyenyekevu awezaye kuniongoza katika njia iliyo safi, awezaye kuniongoza katika njia sahihi, awezaye kunipitisha kwenye mapito mema, kama Biblia inavyosema, yanyosheni mapito ya Bwana. Hiyo tu siku zote za maisha yako, mwambie Mungu, nipe neema ya kujitafakari na kujijua, hasa sana kwenye majira tuliyonayo. Wakati wengine wana focus kuomba baraka, wengine wanaendelea kuomba mafanikio, wengine wanaombea, wanaendelea kutafuta baraka za dunia. Wewe kazana kuutafuta utakatifu, maana utakatifu ndio njia ya baraka. Utakatifu ndio njia ya mafanikio yako. Utakatifu ndio njia ya mafanikio yako, sio kitu kingine, sio maji ya upako, sio mafuta ya upako, sio nguo za upako, ni utakatifu. Mungu akusaidie sana kuishi hapo. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, nipe neema ya kuishi kwenye nuru yako, nipe neema ya kutembea nyumbani mwako,